Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametangaza baraza lake la mawaziri likiwa na tofauti ndogo na baraza la awamu ya saba lililoongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein. Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema licha ya kuchagua mawaziri hao bado hakuchagua naibu waziri yoyote, ila ataangalia ikiwa ipo haja ya kufanya hivyo, vinginevyo anahitaji kuwa na uchache wa manaibu ili kupunguza watendaji katika serikali.
Badala ya kuwa na mawaziri watatu kama mwanzo, sasa ofisi ya Rais itakuwa na mawaziri wanne. Kwanza tutakuwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia uchumi na uwekezaji. Hapa kama ilivyo katika hotuba yangu ya kuzindua Baraza la Wawakilishi, nilisema tunataka kuhakikisha kwamba sekta binafsi inapewa kipaumbele, na waziri huyu afisi ya Rais uchumi na uwekezaji atasimamia hilo. Waziri wa pili katika ofisi ya Rais atakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ. Manaibu kama nilivyosema, nitawaweka wakihitajika. Moja ya mambo ambayo nayakusudia ni kupunguza idadi ya watu ambao wapo katika serikali.
Aidha, Dr. Mwinyi amesema kuwa ameacha nafasi mbili bila ya kuteua mawaziri, akisubiri kama chama kilichopata nafasi ya pili kitakubali kwenda kusajiliwa na kuapishwa.
Chama cha ACT Wazalendo wana idadi ya viti vya wawakilishi waliochaguliwa, na ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari. Lakini ukweli ni kwamba mpaka leo hawajaenda kuapishwa, hawajasajiliwa. Kwa hiyo lazima tuwape muda wa kikatiba.
Wakati huo huo, baadhi ya wateuliwa katika nafasi mbalimbali za uwaziri wanaendelea kueleza furaha zao na namna ya kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili wasije kuwajibishwa kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao.
Nilipata mshtuko kiasi, lakini nilipata furaha zaidi, baadaye kidogo huzuni kwa kufikiria majukumu ambayo nakwenda kuyakabili kama kiongozi wa kitaifa. Lakini kipekee niseme tu nimefurahi sana na nimefarijika. Nimechaguliwa tabia, lakini naamini Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameona thamani na nguvu iliyowekezwa na vijana katika kampeni za uchaguzi mkuu, lakini pia uwezo na uweledi ambao vijana tuko nao.
Kazi kubwa ambayo tunatakiwa kuifanya ili kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tunatakiwa kufanya mabadiliko, tuondokane na ule utaratibu tuliouzoea. Nadhani tumekuwa tukiambiwa mara kwa mara kwamba tusifanye kazi kwa mazoea. Kwa hiyo niwaambie wananchi wategemee mabadiliko makubwa kwenye Wizara ya Maji na Nishati.
Maendeleo ya Zanzibar yanaletwa na Zanzibar, ndio sisi wenyewe. Kwa hiyo tukishirikiana vizuri, naamini kwamba litashindikana, lakini tukianza kuwekeana vizingiti zingiti hapo kidogo inakuwa na tatizo. Lakini naomba sana tu niwaambie wenzangu kwamba yale ambayo serikali yetu, chama chetu ambacho ilikuwa tukipita tukiyahubiri katika kampeni zetu kwamba tutaleta mambo mazuri kwa Zanzibar, kwamba zile neema, basi insha Allah wakati wake umefika, na naomba sana tushirikiane kwa pamoja ili kuona kwamba malengo ya serikali yetu, lakini kusimamia ile ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi tunaweza kufikia vizuri.
Mawaziri walioteuliwa wanatarajiwa kuapishwa rasmi siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu 2020. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.